Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia somo la alama za ufunguo ikiwa ni sura ya sita. Mafunzo haya yataletwa kwako nami mwalimu Ayubu Ronald Rwegasila. Kabla ya kuendelea na mafunzo yetu, hakikisha umebonyeza alama ya subscribe na kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kufikiwa na mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani. Ukiangalia katika wimbo wote Friend We Have in Jesus, so so la so mi do do la so do mi do so mi re. Hiyo hapo nimekuimbia sauti ya kwanza kuanzia hapa mpaka mwisho, lakini mpaka mwisho mafunzo haya hakikisha na wewe umetambua unawezaje kusema hii ni so, unawezaje kusema hii ni la, unawezaje kusema hii ni so kwa nyimbo yoyote ile ambayo unakutana nayo katika maisha yako, na ni kwa sauti zote. Kwa hiyo karibu uweze kunifuatilia na mambo ambayo tutajifunza. Inabidi uwe na uelewa kuhusu kipandisho, kiteremsho na kifuto ambao tumeshajifunza katika sura iliyopita, lakini tutajifunza alama za ufunguo, lakini tutajifunza jinsi ya kupanga solfa kwa kila funguo, solfa hizi do re mi fa sol la si do. Lakini pia tutagusia kwa ufupi minor funguo ni nini. Alama za ufunguo ni alama zinazochorwa mwanzoni katika stafu baada ya kuchora vitambulisho vya mistari ya noti ambazo huoneshwa kwa kutumia vipandisho na viteremsho. Alama hizi hufanya kazi mbalimbali kama kusaidia katika utambuzi wa noti, kuanzia na kumalizia wimbo. Alama hii mahali inapoandikwa kwenye mstari au kwenye nafasi katika stafu huonesha aina ya skeli au ngazi inayotumika, yaani au aina ya ufunguo inayotumika, kwamba ni ufunguo upi, ni ufunguo E, ni ufunguo A au ngazi ndogo ya D na kadhalika. Tutatumia alama za vipandisho na viteremsho ili kuonesha funguo husika. Hivyo funguo hizo hutofautishwa kwa kuhesabu idadi ya vipandisho na idadi ya viteremsho. Ukiangalia hapa alama zetu utakuta jedwali, kuna funguo meja ambazo zimeteremshwa ambazo tunazitaka kwa lugha rahisi labda funguo za flat, ambao kuna C ambayo yenyewe huwa haina alama yoyote, lakini tuna F meja, F iliyoshushwa meja ambayo ni F flat, huwa inakuwa ina alama moja na inachorwa kama ambavyo ilivyochorwa. Kuna B meja huwa inakuwa alama mbili. Kuna E iliyoshushwa meja, E au E flat inakuwa ina alama tatu. Kuna A inakuwa ina alama nne. Kuna D inakuwa ina alama tano. Kuna G inakuwa ina alama sita, lakini kuna C iliyoshushwa meja ambayo hii huwa sawa na ufunguo B sharp, ambao huwa sawa na ufunguo B sharp au B ya kawaida, B meja. Kwa hiyo huwa inakuwa ina alama saba. Lakini tukija kwenye hizi funguo ambazo zimepandishwa kutoka kwenye C, tuna C ambayo yenyewe ndio major key, huwa haina alama yoyote kama ambavyo tunaona hapa. Kwa hiyo C yenyewe major, kwa sababu hizi funguo zote tumezipandisha kutoka kwenye C, kwa yenyewe haina alama. Kwa hiyo tuna G major ambayo inakuwa ina C iliyopandishwa C sharp, G sharp ambayo ina alama moja, D ina alama mbili, A ina alama tatu za sharp, E ina alama nne, B ina alama tano, F major sharp iliyopandishwa ina alama sita ambayo hii ni sawa na G ambayo imeteremshwa, G hapa, G major ambayo imeteremshwa. Lakini pia kuna C sharp major ambayo hii ni sawa na D flat ambayo ni D ambayo imeteremshwa. Hizi alama ni muhimu kufahamu, na kwenye hizi funguo major nimesha, kwa mfano ingekuwa kwenye kinanda inamaanisha ni kwa mfano kwenye C tumepandisha moja, mfano ni ufunguo G. Ufunguo G wa kawaida. Ili tuweze kupata G ambayo imeshushwa inamaanisha tunarudi batani moja moja ya nyuma ya batani ambayo ilikuwepo. Kama ilikuwa do ndio ilikuwa hapo kwenye cheupe, unarudi kwa nyuma yake, cha nyuma yake. Ndio maana tunapata funguo ya G ambayo ni major ikiwa katika sharp na G na ambayo imefanyaje? Imeteremshwa. Na ndio maana ukizipanga hizi herufi utakuta zimekaa kinyume nyume. Kama huku tumeanzia G, D, A, E, B mpaka F. Lakini huku tunaanzia nini? Tunaanzia G, tunarudi D, tunarudi A, zimeenda kinyume nyume. Kwa unaweza ukachagua umekalili labda kulingana hapa ambako nitakupa kifupisho chake ambao unaweza ukatumia. Gari dogo analo ilibariki basi furahi, kwamba ni ikiwa na sharp moja ni G, mbili D, tatu A, nne elibariki, tano basi, sita furahi. Na ukatumia kwenye kwenda na kurudi, gari dogo analo ilibariki basi furahi, au ukatumia hii ya Kiingereza go down and enter by force. Lakini na ikiwa haina alama yoyote ile inakuwa ni funguo gani? Funguo C kama ambavyo tumeona hapo. Kwa hiyo C tunachana, tunaanza gari dogo analo elibariki basi furahi, unakuwa umemaliza. Nadhani utakuwa umenipata. Sasa taanza kuweka hizi solfa kwa kila ufunguo. Tukianzia kwa ufunguo C, kama tunavyoona hapa stafu zote hazina nini? Hazina alama. Kwa hiyo tutajua mfano huu ni ufunguo G clef, lazima tujue labda do ya C inaanzia wapi, si ndio? Kwa hiyo kama do ya C kama hapa ni G, na maisha itakuwa hapa ni E, hapa ni F, hapa ni E, hapa ni D, ni D, utakuta C ipo kwenye nini? Kwenye mstari wa ziada au C ya kati. Kwa utakuta hapa ndo pana do. Kwa kama itakuwa kwenye stafu hii ya kitabu cha juu itakuwa ni do, re, mi, fa, so ipo hapa, la iko hapa, ti iko hapa, do iko hapa. Au kama ni kwenye kitambulisho cha sauti za chini, hali kadhalika taangalia G, hii hapa ni F clef. Kwa hiyo kwenye mstari wa pili hapa ni F clef. Kwa kama hapa ni F, mbele yake ni G. Mbele yake kwenye mstari huu ni A. Mbele yake kwenye nafasi ni B. Hapa kwenye mstari ndo nini? Kwenye mstari ambao ni C, kati ya mstari wa ziada pia ndo C. Kwa hiyo hapa do ya C ndio inaanzia. Kwa sababu tumeshajua wimbo ni ufunguo C, kwa hapa itakuwa do, na kama tutapanga kwenda nyuma itakuwa ndo tunapanga kuzirudi nyuma zile solfa. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Kwa hiyo cha kwanza itabidi utambue ufunguo huo kwa kuangalia alama ambazo tumejifunza hapa nyuma. Ukishatambua wimbo kwa ufunguo, itabidi utambue do ya ufunguo huo inaanza wapi. Na ukishatambua do ya msingi ya ufunguo inaanza wapi, utazipanga hizi solfa kulingana inapoanzia do kwa kuelekea mbele, maisha itakuwa ni do, re, mi, fa, so, la, si, do. Lakini kwa kurudi nyuma itakuwa ndio hivyo do, si, la, so, fa, mi, re, do. Kwa hiyo ukishaelewa hivyo, maisha msingi ni unachotakiwa ni kukalili funguo, na baada ya hapo kila wimbo unaweza ukaweka hizi solfa kulingana na wimbo wenyewe. Kwa mfano tukija kwenye ufunguo G, utakuta G tumeshajua G, tunakuwa tunajua G ni kwenye mstari wa pili, ni G clef, kwa kwenye mstari wa pili ndo kuna G, do ya msingi ya G inaanzia hapo. Kwa hiyo hapa ndo patakuwa pana do yetu. Kwa utakuwa tukifuata mstari wa pili utakuta hapa nini? Do imeanzia. Kwa kama tutazipanga kwenda mbele itakuwa ndo do re mi fa so la si do. Lakini kama tutarudi nyuma kuanzia hapa kwenye mstari wa pili itakuwa ni do ti la so, hivyo na kushuka na kushuka na kushuka. Hali kadhalika tukija kwenye kitabu cha sauti za chini tunajua hii ni F clef. Kwa hiyo inabidi tutafute G na iko wapi? Kwa kwenye mstari wa pili ndio F. Kwa G itakuwa kwenye mstari, kwenye nafasi hii hapa. Nafasi hii hapa. Kwa hapa ndo patakuwa pana nini? Pana do yetu ya ufunguo G. Kwa hiyo kisha hapa juu hapa ni do. Kwa hiyo kama ni kwenda mbele itakuwa ni do re mi fa. Lakini kwa kurudi nyuma itakuwa ni do ti la so fa mi re do. Inamaanisha do tena itatoka kwenye nini? Sehemu ambako pana G. Sasa kwa hizi funguo ambazo zimepandishwa na funguo ambazo zimeshushwa, kwenye kusoma kwenye staff zote tunazisoma sawa, lakini kwenye kuziimba ndo zinatofautiana kwa sababu inakuwa imepandishwa, hii hapa imefanyaje? Imeshushwa. Lakini kwenye kusoma kwenye staff inakuwa ni sawa. Kwa mfano kama umeshajua alama hii ni alama ya G ambayo imepandishwa, lakini hali kadhalika hii ni alama ya G ambayo imeteremshwa, lakini do zake zote zinaanzia kwenye mstari wa ngapi? Wa pili. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye mstari wa pili, hapo utakuta nako ndo do yake inaanzia. Kwa hapo utazipanga kawaida kama ambavyo tumezipanga hapa kwenye iliyopandishwa, kwamba kwenye mstari wa pili itaanzia do re mi fa so la si do. Hali kadhalika utakuja kwenye mstari wa huu kwenye kitabu cha sauti za chini, utatafuta mstari wa pili hapa ndo inaanzia F, ni kwa sababu inaitwa F clef. Lakini tukija hapa mbele inakuwa nini? G. Kwa hiyo G hapa tutapanga hali kadhalika do ti la so fa mi re do. Hali kadhalika utakuja ufunguo unaofuata ufunguo D hivyo hivyo. Hii ni G clef. Kwa hiyo kama ni G kwenye mstari wa pili nini? Ni G. Je, D iko wapi? Kwa hiyo itakuwa G A, si ndio? B C, utakuta D ipo kwenye mstari Huu hapa mstari wa nne. Kwa hapa ndo pana do yetu. Kwa hiyo tukinyosha huu mstari utakuta ndo kwenye mstari wa nne hapa ndo kuna do hii hapa. Kwa kama tutaenda mbele itakuwa ni do, hapa ni re, hapa ni mi, hali kadhalika. Kama turudi nyuma itakuwa ni do, si, la, so, fa, mi, re, do. Hali kadhalika tukija kwenye kitambulisho cha sauti za chini tutaangalia kwanza. Hii ni F clef. Je, C, D inaanzia wapi? Kama hapa ni F, mesha nyuma yake itakuwa ni E, nyuma yake itakuwa ni D. Kwa hapa ndo pana do kwenye mstari wa tatu kutoka chini. Kwa hiyo itakuwa ni do, re, mi, fa, so, la, si na kuendelea. Hali kadhalika kama urudi nyuma itakuwa ni do, si, la, so, fa na kuendelea. Na tunapozipanga kwenye D sharp, hali kadhalika tunapozipanga kwenye nini? Kwenye D ambayo imefanyaje? Imeshushwa. Hali kadhalika kwa ufunguo A utakuta yenyewe ina alama tatu na hii yenye ambayo imeshushwa na alama nne. Kwa hiyo utaangalia kama hii ni G, A do yake inaanzia wapi? Hapa ndo ni G clef. Kwa hiyo A yake itakuwa kwenye mstari wa ngapi? Wa pili. Kwa hapa ndo pana nini? Pana do ya A kwenye mstari, kwenye nafasi, kwenye hii nafasi baada ya kutoka kwenye G. Kwa hapa ndo itakuwepo nini? Do. Kwa utakuta kwenye mstari hapa ndo do. Hii ndo do, hii ndo re, hii ni mi, hii ni fa, hii ni so, hali kadhalika. Kwa hata ukija kwenye kitabu cha sauti za chini, hii ndo G, hii ndo G, hii ndo F clef. Kwa kama hapa ni F clef, tunaonyesha tunatafuta nini? A iko wapi? Kwa kama ni F, tutakuja hapa ni G, hapa ni A, utakuta hii kwenye mstari wa ngapi? Wa tano, ambao ni mstari wa juu kabisa. Kwa hapa nitakuwa ipo do ya nini? Ya ufunguo A. Kwa kama kuzipanga hapo kuendelea mbele itakuwa ni do, re, mi na kadhalika. Kama itakuwa ni kurudi nyuma itakuwa ni do, si, la, so, fa, mi, re. Ukifikia kwenye A tena inakuwa nini? Do. Inakuwa ni do. Hali kadhalika kwenye flat vivyo hivyo. Vile vile ukija kwenye hii ambayo imepandishwa utakuta kuna alama nne. Hali kadhalika utatafuta, kwa sababu ni G clef, kwa hapa na G. Je, hii inaanzia wapi? Utakuta hapa ni G, nyuma yake ni F, nyuma yake ni E. Kwa kwenye mstari wa kwanza ndo do inapoanzia kwenye mstari. Kwa hiyo utazipanga hapa itakuwa ni do, re, mi, fa na kuendelea. Kama itakuwa kurudi nyuma itakuwa ni do, si, la na kurudi nyuma. Kama hiyo itakuja sauti za chini hali kadhalika, kwa sababu hii ni F, ya nyuma yake ni nini? Ni E. Kwa hiyo hapa kwenye nafasi ndio kutakuwa na do, do, re, mi, fa, so na kuendelea hivyo hivyo. Hali kadhalika na kwenye iliyoshushwa flat yake unaweza kufanya hivyo hivyo. Pia kwenye B flat utakuta hapa na alama hizi za kupandisha tano sharp, lakini pia kwenye flat zinakuwepo ngapi? Mbili, na unafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo utatafuta hapa kwenye G clef, hii ni G clef. Kwa hiyo F nani B iko wapi? Kwa hiyo utaanza hapa G, hapa ni A, B, utakuta ipo kwenye mstari wa tatu kutoka chini. Kwa hapo kwenye mstari wa tatu ndo kwa nini? Pana do. Kwa kama utazipanga kuanzia hapa itakuwa ni do, re, mi, fa, so, la, si na kadhalika. Kama itakuwa ni kushuka chini itakuwa ni do, si, la, so, fa na kadhalika. Lakini hali kadhalika kuja kwenye kitabu cha sauti za chini maisha utatafuta hii ni F clef. Kwa hapo unajua kwenye mstari wa pili pana F. B, J, B iko wapi? Kwa kama hapa ni F, utaangalia itarudi nyuma itakuwa ni E, itarudi nyuma itakuwa ni D, itarudi nyuma itakuwa ni C. Utakuta B ipo kwenye mstari wa pili kutoka chini. Kwa hapa ndo patakuwa pana do ya msingi ya ufunguo B. Kwa itakuwa ni do, re, mi, fa, so, la, si, do na kadhalika. Pia inafanyika hivyo hivyo katika nini? Ufunguo ambao umeshushwa. Hali kadhalika ukija katika F, F ambayo imepandishwa inakuwa unaangalia hapa hii ni G clef, kwa F itakuwa ni wapi? Imesha G, nyuma yake itakuwa F. Kwa kwenye hii nafasi ya kwanza, baada ya mstari wa kwanza, hii nafasi ya kwanza itakuwa kuna nini? Kuna do yake. Kwa utakuja mpaka hapo utakuta kwenye hii nafasi ndo pana do. Kwa kama kuendelea mbele utapanga do, re, mi, fa, so, la, si, do. Lakini hali kadhalika kama unashuka nyuma itakuwa ni do, si, la, so, fa, mi, re, do. Kama itakuwa na kitambulisho cha sauti za chini vivyo hivyo. Hii ni F, F clef. Kwa kwenye mstari wa pili pale pale ndo pana do. Kwa sababu do ipo kwenye mstari wa pili, kama ni kwenda mbele itakuwa ni do, re, mi, fa, so. Kama ni kurudi nyuma itakuwa ni do, si, la, so, fa, mi, re, do mpaka unafika kwenye do nyingine. Hali kadhalika unaweza kufanya nini kwenye flat. Na hii ina alama sita na hii ina alama moja ya kiteremsho. Na hizi ina maisha kama ambavyo nimekueleza hapo awali, zinasomwa sawa kwenye muziki, lakini mecha ambayo kuja kwenye kinanda zinapigwa tofauti au zinachorwa, zinapigwa tofauti au zinaimbwa tofauti. Funguo minor ni nini? Angalau kwa ufupi, katika mziki meja ambazo tumejifunza hizi zilizopandishwa na zilizoteremshwa na minor key huhusiana katika tabia za hisia zinazozalishwa. Minor key hutoa hisia za huzuni na uchungu na hupangwa kwa muundo wa toni, nusu toni, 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 nusu toni, toni, toni nzima, nusu toni nzima, toni nzima. Wakati meja zenyewe key hupangwa kwa muundo wa toni, toni, nusu toni, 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 nusu toni, toni. Hizi minor key huwa sawa na funguo meja, lakini hutofautiana kwenye sehemu ya kuanzia. Kwa mfano, tunaposema ufunguo C ni sawa na A minor, kana kwamba zote zinatumia kwenye kinanda zitatumia button zile nyeupe, lakini hii itakuwa inaanzia kwenye A, hii inaanzia na kwenye C. Lakini upangaji wake ili uzipate hivyo ambazo zinajipanga, utakuta hii C ambayo ni major imetumia toni, nusu toni, imetumia toni, toni, nusu toni, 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 nusu toni. Lakini hii ambayo tunasema minor itakuwa imejipanga toni, nusu toni, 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 nusu toni, toni, toni. Tutaelezana vizuri tutakapofika kwenye tutakapojifunza kuhusu toni na nusu toni, lakini pia ambako baada tutapitia cycle fifth kwa ajili ya kuzikariri vizuri hizi funguo pamoja na minor zake. Nadhani mpaka tulipofika una uwezo wa wewe mwenyewe kuniambia hii ni solfa gani au ni mlio gani, huu ni mlio gani, huu mlio gani kulingana na ambavyo tumejifunza. Kwanza kabisa unabidi ujue hii ni ufunguo gani, huu ni ufunguo gani, huu ni ufunguo F. Kwa hiyo ni sauti ya kwanza, hii ni sauti ya pili. Kama ni ufunguo F inamaanisha lazima tujue do yake ya msingi inaanzia wapi. Kwa hiyo kama hii hapa ni G, hapa inamaanisha tukizipanga zile herufi inamaanisha utakuta F inaanzia hapa. Kwa hiyo hapa ndo pana nini? Pana do ya nini? Ya F. Ili tujue hii ni nota, ni solfa gani, inamaanisha tutaanza do, re, mi, fa, so. Na tunazingatia ni nafasi, mstari, nafasi, mstari bila kuruka. Kwa utakuta hapa ni so. Kwa ndo maana hii ni so, hii ni so, hii ni la, hii ni so, hii ni imeruka moja hapa inakuja hii ni mi, hii imekuja do, hii imekuja do tena afu imekuja nini? Hii imekuja la. Hali kadhalika kama ni sauti ya pili inamaanisha utajua kabisa hapa ni do, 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 imerudi nyuma kwa ni do, ti, la, so. Kwa hii ni so, hii ni la, afu tena imekuja fa. Hali kadhalika kuja kwenye sauti ya tatu na ya nne, hii ni F, ni funguo F. Kwa kwenye kwa sababu hii ni F clef, kwa hiyo F ni kwenye mstari huu wa pili. Kwa utakuta kwa mfano kwa sauti ya nne, hii ni do, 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 alafu imekuja huku chini ambayo ni do, ti, la, so, fa. Hii ni fa pamoja na hii ni fa. Hali kadhalika kuja sauti ya tatu, hii ni hapa si ni do ndio inapoanzia do, re, mi. Kwa hiyo ni mi, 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 fa, mi, ikaruka hapa imekuja so, imekuja mi, imekuja fa, alafu imekuja tena do. Kipindi kijacho tutajifunza thamani ya noti na mapumziko yake. Asante sana kwa kutufuatilia. Uwe na wakati mwema, usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani.